Sasa. Ni wewe mwenye uweza, kwako kimbilia wewe, ni wewe Bwana, e Bwana Yesu, Simba wa Yuda, e Bwana Mungu. Cheza mbele za Bwana. Tunatamani, tunatamani, lakini cheza mbele za Bwana, jiachie kwa furaha. Unajua katika sifa kuna uponyaji, kuna uzima. Sifa na maombi na kuabudu vinaendana. Unachokifanya kwenye maombi, kinachotendeka kule ndicho kinachotendeka kwenye sifa. Mungu anafurahishwa na sifa, anafurahi akiona tunaimba, tunamsifu pamoja na shida zote, lakini tunamsifu yeye kwa sababu Mungu yeye ndiyo mkuu, anafurahi sifa. Akikuangalia aliyekuumba leo unamrudishia sifa na utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, e Bwana Yesu, kwako kimbilia wewe, na leo tena ni wewe mwenye uweza, e Bwana Mungu, kwako kimbilia wewe, na mali zetu ni wewe mwenye uweza, e Bwana Yesu, kwako kimbilia wewe. Ukipata shida mwangalie Yesu. Ukipata changamoto mwangalie Yesu. Wakikusema vibaya mwangalie Yesu. Wakikutukana mwangalie Yesu. Wakikudharau mwangalie Yesu wa Nazareti. Maana inawezekana kuna Yesu wengi. Biblia imemtamka Yesu wa Nazareti ni peke yake, ni mmoja aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Wakienda kwa waganga kuloga, mwangalie Yesu. Wakisema hafai, wewe mwangalie Yesu tu. Wakisema kanisa lenyewe ni kanisa la mabati, mabati matupu, wewe mwangalie Yesu wa Nazareti. Usiangalie watu, utapoteza muda. Wakisema kiongozi gani huyu, mbona haeleweki, hajasoma, mwangalie Yesu. Kusoma sio shida. Ni wewe mwenye uweza, kwako kimbilia wewe na nyumba yangu, e Bwana Mungu, nyumbani kwangu, e Bwana Yesu. Cheza mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana. Ukicheza Kimasai sawa, ukicheza kabila lako sawa, uonekane unacheza una furaha. Haleluya! Ukiondoka ukimaliza ibada utakumbuka, utasema kweli ile ibada ilikuwa na kitu ndani yake. Cheza mbele za Bwana. Ukicheza kama mchungaji msaidizi sawa tu, cheza. Haleluya, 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 haleluya. Maombi yangu ni wewe mwenye uweza, e Bwana Mungu, ibada zangu e Bwana Yesu, injili yangu ni siku zote. Cheza mbele za Bwana. Tunapotazama katika ulimwengu wa roho, mapepo yanapigika, tunaona kazi zinaharibika. Sasa anga linaachia katika ulimwengu wa roho, liachie na kwenye maisha yako, liachie na kwenye biashara yako, liachie na kwenye kazi yako, liachie na kwenye huduma yako, liachie kwa watoto wako, liachie mpaka miguu yako, liachie popote uingiapo. Maana Kumbukumbu la Torati inasema uzima na mauti viko mikononi mwako, chagua leo uzima uwe hai. Nasi tumechagua uzima. Uzima ni Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Wokovu wangu e Bwana Yesu, twakukimbilia wewe, okoka yangu ni wewe mwenye uweza, e Bwana Mungu, twakukimbilia wewe. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Wamama vigelegele sijasikia bado. Twende tena. Twende tena wamama. Haleluya. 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 E Bwana Mungu, twakukimbilia wewe, furaha yangu ni wewe mwenye uweza. E Bwana Yesu, twakukimbilia wewe, ushindi wangu ni wewe mwenye uweza. E Bwana Mungu, twakukimbilia wewe. Iwe leo na siku zote kwa Yesu. Waambie watu habari njema. Unateseka na magonjwa, wengine wana maradhi, wengine magonjwa hayatibiki, lakini suluhisho ni kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye mwenye uweza mkononi mwake. Biblia inasema tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Maana uwezo wote ni kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Maisha yangu ni wewe mwenye uweza, e Bwana Yesu, twakukimbilia wewe na Tanzania. E Bwana Mungu, twakukimbilia wewe na siku zote. E Bwana Yesu, twakukimbilia wewe. Cheza mbele za Bwana. Haleluya. Tunatamani tuone Waluguru wanachezaje. Amen. Hebu mchungaji msaidizi, tuoneshe Waluguru, twende sasa kama Waluguru wanapocheza. Amen. Haleluya. Tuoneshe Kiluguru mnachezaje. Tukija Kimasai tutaruka juu, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo. Haleluya. Nienda kumwombea mtu mmoja, alikuwa amelala hawezi, anateseka na malazi. Baada ya kuomba Mungu akamfungua, wakaanza kutoka wadudu mwilini mwake. Unafikiri shughuli anaweza kuifanya daktari? Anaweza kuifanya mwanadamu? Haiwezekani. Kumbe anaisha na wadudu mwilini, wanatembea. Mende wako kwake, simisi wako kwake, nani wako kwake. Unafikiri nani anaweza kumkomboa? Hujasoma ndugu yangu, huna elimu. Unafikiri kazi utapata wapi? Yana maana kama sio yeye? Haleluya, haleluya. Hata kama kwenu hawaolewi, unafikiri utaolewaje kama sio yeye? Hata kama kwenu wanakufa majambazi, unafikiri utakufaje kwa heshima kama sio yeye? Cheza mbele za Bwana. Tulitakiwa tuwe majambazi, wengine makahaba. Hebu cheza mbele za Bwana kwa hisia na kumwangalia Mungu. E Bwana Mungu, ni wewe mwenye uweza, na siku hii twakukimbilia wewe. Ibada hii ni wewe mwenye uweza, kwa siku zote twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana Jehova Shama, Jehova Jire, kwa mwenye moto. Wamekufunga lakini ni gizani, utaonaje kama sio Yesu? Unafikiri utafanyaje wewe kama sio Yesu? Eh? Yesu ndio kila kitu. Ndio maana tunamwimbia leo, na nikitoka hapa na wewe ukitoka ni mshindi. Haleluya! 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 Watoto wako ni wewe mwenye uweza, e Bwana Mungu, twakukimbilia wewe. Haleluya! Yawezekana watoto wako watakiwa wafe, lakini mpaka sasa wanaishi. Ni Mungu aliye hai, Bwana wa Bwana, Mungu mwenye nguvu. Kwa nini tusimsifu? Tumwimbie yeye. Cheza mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana. Usiende kama unashangaa shangaa. Cheza unavyojua, cheza, msifu Mungu kwa sababu yeye atosha, yeye anaweza maishani mwako. Haleluya! Haleluya! Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe mwenye uweza, kwako kimbilia wewe, ni wewe Bwana Jehova Shama, ni wewe mwenye uweza, kwako kimbilia wewe, ni wewe Baba, e Bwana Yesu, na siku zote e kazi yako uponye Bwana, uwafungue, wabariki Bwana, unainua, ni wewe Rafa, oh haleluya, nilinde Shama, nisimamie, uniongoze maisha yangu,